Ni takriban kilomita 300 na ushe kutoka katika jiji la Dar es Salaam mpaka katika jiji la mapenzi, jiji la mahaba, mkoa wa Tanga. Hii ni Bona TV, tumefika hapa kukabiliana na shuruti zote za mchezo wa VPL wa marudiano kati ya wenyeji Coastal Union dhidi ya wenyeji wageni Da Young Africans, mabingwa wa kihistoria. Wanasema ukifika Tanga ndio utajua raha za Tanga zikoje. Wanasema kaskazini bila Tanga ni sawa na msondo bila gurumo. Mimi ni Isike Freddy, nyuma ya kamera ni Man G's Genius, cameraman bora wa kizazi cha TikTok. Mtembelee pale TikTok kama BMG's utaweza kumpata. Tupo katika jiji la Tanga ambapo kunapigwa mchezo wa Coast dhidi ya Yanga, na muda mchache kutoka sasa kila kitu tutakuletea. Nasema tena, endelea kubaki na Bona TV, endelea kutembelea na kuperuse kurasa mbalimbali za Bona TV. Twende ukawasikie wananchi pamoja na wakazi wa jiji la Tanga wanazungumziaje mchezo huu wa marudiano ambao nasema ukweli ulio wazi, jiji la Tanga linazizima, maana kila mtu anazungumzia mchezo huu mkubwa kabisa. Coast wanasema hawapo tayari kushuka daraja, lakini Da Young Africans na wao wanatamba kwamba wanataka kuongeza gap la pointi katika nafasi ya kilele cha kwanza kumkimbia Simba Sports Club. Hii ni Bona TV, baki na sisi utafurahi. Sikiliza bwana kiongozi, bwana nataka nijue kwanza jina lako nani mzee?
Mimi na jina maarufu naitwa Kisoda Yanga.
Wewe ndio Kisoda Yanga eh?
Mimi ndo Kisoda Yanga mwenyewe.
Iko wapi Kisoda Yanga kwenye jezi yako hapa?
Tazama chata hiyo.
Ah, bwana mtazamaji wangu wa Bona TV, huyu ndio Kisoda Yanga, shabiki wa Da Young Africans. Ngoja tumsikilize vizuri. Bwana, umetokea eneo gani katika mkoa wa Tanga?
Mimi nimetokea maeneo ya Hedaru.
Hedaru. Hedaru mpaka Tanga mjini.
Hedaru mpaka Tanga mjini. Nimekuja jana, nimelala humu humu Tanga.
Bwana.
Nimekuja kuisupport timu yangu ya Yanga.
Sasa leo mna mchezo mgumu sana baadaye. Na mimi ndo Mwinyi kutoka Dar es Salaam Bona TV. Endapo leo Coast atakusimamisheni, hauoni ndoto za ubingwa zinaanza kufifia?
Ni kweli ndoto za ubingwa zitakuwa zinafifia kama leo nitakuwa napoteza mchezo, nitakuwa najiweka katika hali mbaya. Lakini mimi nawaambia wadau hivi, mwiko wa kufungwa bado haujatokea. Sisi tunaendeleza hivyo hivyo mpaka mwisho, hatutafungwa na timu yeyote. Na hao wanaojidai kwamba wao ni wababe, wao wafunge Al Ahly na nani na nani. Lakini sisi tunasema mwendo ni ule ule.
Mnasemaje?
Wao watakuja poteza, hapa ni nyumbani da. Hapa ni Bongo, za hapa nyumbani tunajua fulani kamka wapi. Kwa hiyo lazima watapoteza, na wao wakishapoteza sisi tunachukua kombe.
Na wao wakishapoteza sisi tunachukua kombe. Maneno ya mshabiki wa Yanga Kisoda Yanga kutoka huko maeneo ya Hedaru, mbali kabisa kuja mkoa wa Tanga. Sasa kiongozi, Yanga inaonekana matokeo ya karibuni sio mazuri. Mmetoka sare mechi tatu, mmepoteza, mmeshinda mchezo mmoja, mlifungwa na African Sports kwa mchezo wa kirafiki. Inaonekana kama safu ya ushambuliaji ya klabu yako haiko hodari, haiko vizuri. Wewe kwa mtazamo wako unafikiri nafasi ya ushambuliaji inakosa nini? Kina Sarpong anakosa nini kufunga magoli ya kutosha kwa klabu yao Yanga? Kwa nini wafungi magoli mengi unafikiri wewe?
Naona ni mipango tu fulani, kulikuwa kuna jambo fulani lakini limerekebishwa na Kaze ambaye ni kocha wetu. Mambo yatakaa sawa leo.
Leo mambo yanakaa sawa?
Leo yatakaa sawa. Nimekuja kutoka Hedaru kwa maombi yangu mwenyewe, nimemwomba Mungu tushinde goli mbili. Mbili, mbili bila.
Sasa naomba tuombe kidogo. Hebu niombee Yanga yako hapa.
Baba Mungu, tuombe Mungu, tumuombe Mungu.
Tufumbe macho kwanza, tufumbe macho. Tuombe Mungu. Hii nataka uishike mwenyewe leo. Afumba macho tuombe.
Tuombe.
Dua ya Yanga hii.
Asante Baba Mungu kwa upendo wako ulioniongoza kutoka Hedaru mpaka kuja hapa katika mji wa Tanga. Nimekuja jana. Baba Mungu, nimekuja kwa nia moja na imani yangu ni kwamba tutoke na ushindi wa goli 2 tu. Nisizidishe goli zingine, nifunge 2 ili tuendeleze ile rekodi yetu ya kutofungwa, ili hatimaye mwishowe tuweze kuchukua kombe hili. Tumechoka kunyanyasika. Baba Mungu tulinde, wacheze vizuri kwa pamoja, kwa nia moja tuweze kupata magoli. Haya ni maombi yangu, naomba kwa imani Baba Mungu utatusaidia. Amin.
Kuna mwanamwali hapa mmoja yuko ng'ari ng'ari kapendeza, simu mkononi. Lakini kuna baharia anajipepea mwenyewe na mwamvuli. Alafu kuna mimi naungua, alafu kuna mwenzangu pia anaungua. Sasa naanzia kwa mwanadada huyu hapa, anti yake, mambo vipi?
Poa.
Jina lako?
Veronica.
Umeolewa?
Sijaolewa.
Shabiki wa?
Yanga.
Kuna mmoja akasema hajaolewa. Sasa Yanga baadaye mnacheza mchezo wenu hapa. Nataka uniambie umetoka nyumbani, unatokea wapi kwanza? Tanga hii au umekuja na basi?
Yanga hii.
Tanga sehemu gani?
Makorora.
Tanga makorora, makorora deka. Bwana Bona TV tunakula vitu vitamu sana Tanga. Sasa anti yake kwanza umependeza moja mbili, baadaye saa 10 ni Yanga akikaribishwa na Coastal Union.
Sema watoto wa shule.
Wakikaribishwa na watoto?
Wa shule.
Haya, baadaye matokeo yatakuwaje katika nyinyi na watoto wa shule?
2-0.
Nani kashinda?
Yanga.
Magoli kafunga nani? Magoli anafunga nani leo?
Tena Sapomo.
Kisila, Kisila.
Mbona kusea anda zako?
Sindi zangu niko hapa nataka nipatie hapa hapa. Mbona anti yako unanyima amani jamani? Mbona kunibana bana? Goli 2-2, si ndio?
Ndio.
Sasa bwana goli 2-2 kasema huyo. Tunahamia kwa chief mwenyewe. Bwana kiongozi, huu mwamvuli wa upendeleo sana. Bwana jina lako nani?
Bwana, jina naitwa Rajabu
Bwana Rajabu, shabiki wa?
wa Yanga damdam.
Bwana hapa DNA imekubali hapa. DNA imekubali hapa. Ba Yanga ma Yanga. Sasa kiongozi, Yanga mnaongoza ligi lakini wanasema wenzenu wanawapumulia. Kisogoni kwenu hapo wapo. Endapo mtakosa matokeo leo, Simba atazidi kuwa na michezo mizuri na kuwasogelea. Mmejipangaje mchezo baadaye kati yenu na Coast?
Bwana, kwa mchezo huu wa leo, yani sina pressure, sina wasiwasi, na ndio maana nimeingia na maji ya kutosha ya kunywa.
Kwa hiyo kwamba
Na maana ni ushindi bila wasiwasi, ndio maana sina wasiwasi.
ushindi tu. Sasa kama hamtapata ushindi, tutegemee mtaondokaje katika uwanja wa CCM Mkwakwani hapa?
Si tutaondoka kawaida kwa sababu gani unajua?
Kwa sababu gani?
Yaani Yanga tuseme kwa kifupi tunatakiwa kwanza tusiwe na haraka sana matokeo. Kwa sababu gani?
Kwa sababu gani?
Kutokana hata Simba pia miaka iliyopita Simba ilisugua sana karibia miaka 6 miaka 5 bila kupata ubingwa. Kwa hiyo Yanga sasa hivi ni Yanga mpya, ndio imeanza kabisa, nadhani wachezaji wote ni wapya. Pale ambaye ni mwenyeji zaidi ni Deus Kaseke na Niozma, ndio ambao tunasema ndio wakongwe, lakini waliobaki wote timu ni mpya. Kwa kifupi sisi mashabiki tunatakiwa tuvumilie, tusimtupie lawama kocha wala tusitupie mtu wote, ila kwa Yanga hii hapa ninayojua mimi hapa, bila ya marefari Yanga ni ubingwa kwenda mbele. Kwa sababu hapa tunajua tunacheza na Coast na marefa, maana marefa ndio wanaotuumiza. Wanataka yani kuna mkono wa mtu. Ila mpira kama kweli kama utachezwa vizuri vinavyotakiwa, sheria zaidi, basi tutafika mbali.
Kwa hiyo Yanga msubiri kama miaka 5 au 6 ambao Simba walisubiri miaka hiyo kabla kuanza kupata ubingwa. Maana yako ndo hiyo?
Sio kwamba hatusubiri miaka 6. Nimesema kwamba hivi wenzetu walisugua karibia miaka 5, miaka 6 bila kupata ubingwa. Na maana sisi ni kujipa muda ndani ya miaka miwili mitatu, basi itakuwa Yanga ni kama watoto wa Ulaya vile.
Kwa hiyo maana yake msimu huu mkose ubingwa na msimu ujao na msimu ujao miaka 3 alafu ndo mje kupata ubingwa. Si ndio maana yako?
Kwa marefali hawa tutakosa ubingwa kwa staili hiyo.
Kwa marefari hawa
Hawa wabongo. Yaani mimi alikuwa na shauri kama tutaamua bado tuchukue marefali kutoka Zanzibar.
kutoka Zanzibar.
Ndio wanaojua kuchezesha mpira.
Jina lako nani?
Naitwa Rashid Msabaha, Yanga Africa.
Shabiki wa? Umetoka mkoa gani au wewe ni wa Tanga baba?
Mimi ni wa Tanga hapa.
Tanga eneo gani?
Mkinga huko wilayani kabisa huko.
Tanga, wewe Tanga vijijini, si ndio? Bwana tunaongea na mtu kutoka vijijini hapa. Sasa mwenzako amesema kwamba hata Simba hawakupata ubora kwa mwaka mmoja, walikaa miaka hata 4 5 wanateseka na wao. Hivyo hata nyinyi mashabiki wa Yanga muwe wavumilivu kidogo, hata miaka 2 3, alafu ndo mtapata ubingwa.
Miaka miwili haifiki baba, mwaka huu tunachukua sisi. Hamna kutuzuia kwa sababu wao wametuzidi vipolo vile. Vipolo vao wakila ina maana wametuzidi pointi 1. Sawa eh? Kwa hiyo kama wametuzidi pointi 1, sisi tunachukua 3 kwao.
Yaani mnawafunga wao.
Kama Israeli na binadamu, kifo ni lazima mzee.
Mechi ya kwanza mlitoka sare 1-1.
Tena washukuru refa yule.
Mechi ya pili mnawaua.
Kama kawaida.
Kwa hiyo nyinyi ubingwa wenu mnausubiri kuchukua mbele yao.
Kwao tunachukua pointi zetu 3 tunaongezea pale.
Kwa hiyo inakuwa tayari mnaongoza nyinyi kwa pointi 2.
Bila shida kabisa. Wao waache wale vipolo sijui wafanyaje, lakini si pointi 3 wanazo, tunazichukua kiulaini, tunaongeza mzigo wetu pale. Biashara imeisha.
Wakazi wa Tanga wanasema leo ndo wanaanza ligi. Wanaanza harakati za kubaki ligi kuu kwa msimu ujao. Wako nafasi ya 13. Hawako tayari tena kupoteza mchezo. Wametoka kushinda mchezo wa FA dhidi ya UF uwanja huu goli za kutosha. Wanasema leo Yanga hapa mponyoki. Wewe unawaambia nini Coast?
Ni kichapo tu.
Kichapo tu.
Hivi niambie pale Coast nani atamzuia Tuisila Kisinda Master?
Mimi sijui.
TK Master. Hamna beki wa kumzuia. Kama yule babu yao Onyango alimkamata miguu. Sasa hapa nani anaweza? Kama Onyango yule ambaye aliwazuia Ahali siku ile. Alimshika miguu akamshindwa. Beki wa Coast nani anaweza akamkamata Tuisila Kisinda Master?
Kwa hiyo maana leo Tuisila anatamba hapa.
Haya, kama yuko Kongo vile, yupo nyumbani.
Muogo wa jang'ombe waja ulamba mwiko, usitukane wakunga na uzazi ungalipo. Muogo wa jang'ombe uja ulamba mwiko, usitukane wakunga na uzazi. Eh bwana, wewe unatukana wakunga wewe. Mambo bado unatamba namna kama tusila natamba hapa.
Si ni wananchi.
Unaongea na wananchi. Vipi kuhusu wenye nchi?
Aona. Wewe wala sikusumbue tena.
Wenye nchi wanasema sasa wako kimataifa, alafu nyinyi mmeachwa mlinde nyumba.
Sasa wale si wanabebwa.
Yaani wanamfunga AS Vita Kongo wanabebwa.
Au ulijui hilo? Ina maana hata juzi ile goal offside mzee ukuliona.
Wanamfunga National Rally wanabebwa.
Wale kwa sababu ya corona imewasumbua kule. Sio kama na mpira baba, corona wale imewasumbua.
Corona hii.
Yeah.
Bila corona.
Sasa wewe fikiria Masabwile kashindwa kumfunga. Wale Tanzania Prison kashindwa kumfunga.
Kashindwa kumfunga. Kwani corona wanabeba? Haya bwana, mimi nataka niseme neno moja kwa mashabiki wa klabu ya Yanga, unawaambia nini ambao wako nyumbani na mchezo leo ndo mnao gangari?
Corona imewabeba. Leo wakaje kabisa, wakae kwenye TV zao waangalie Tuisila Kisinda Master Faisal Toto wanavyofanya vitu vyao hapa. Tuna Mkoko Tono Mbeticha, mwalimu anacheza huku anafundisha.
Asante sana mzee mwenzangu, mshikaji wangu, mambo vipi? Piga kelele.
Kwa Yanga yake.
Hatari, hatari, hatari mtazamaji wa Bona TV.
Yaani leo afe kipa, afe refa. Pointi 3 kwa Yanga, anayebisha akae chini nimuone.
Bwana anaibisha kae chini, hayupo kurekebisha.
Hayupo.
Chama hakika ushindi leo.
Ndio maana yake.
Sasa jina lako nani, anti yake, odo yake?
Naitwa Princess Wema Yanga.
Nani?
Princess Wema Yanga.
Princess Wema Yanga.
Yes.
Wewe ndo princess mwenyewe. Eh bwana, umetoka katika eneo gani? Tanga hii au mikoani?
No, mimi nimetoka Chalinze.
Eh bwana, kutoka Chalinze mpaka Dar es Salaam mpaka Tanga mjini, si ndio?
Ndio maana yake.
Sasa baadaye mnacheza na Yanga mamangu. Mechi mnacheza na Coast baadaye hapa. Mchezo huu unategemea nini wewe kwa Yanga yako?
Yaani tulichotegemea kwanza, tumejipanga vya kutosha. Na tumekuja hapa kwa ajili ya kuchukua pointi zetu 3. Leo ametuvunjia nazi njia panda, tukazilia supu zile nazi. Kwa hiyo amevunja nazi 3 na sisi pointi zetu 3, magoli 2 tunapiga, hatuna shida.
Haki ya Mungu na Mtume.
Kabisa.
Kwamba pointi 3 goli 2 mnashinda Yanga.
Ndio maana yake.
Magoli yenu atafunga nani leo nataka tujue.
Magoli yetu sio wachezaji wote tunategemea, mabeki wanafunga na ndio wanafunga. Tunategemea wote, yoyote atakayefunga, lakini mawili, matokeo pointi 3.
Sasa
Mpaka kipa leo atafunga leo.
mpaka kipa.
Atafunga.
Leo kazi imepata wenyewe. Sasa nataka tuzungumze kitu kimoja. Nataka tuzungumze kitu kimoja. Matokeo ya karibuni karibuni yamekuwa sio mazuri sana kwa Yanga. Yanga mmetoka sare mechi 3, mmeshinda na Mtibwa. Leo hii mechi ya mkoani mnajinasibisha gani, mtashinda kwa namna gani mechi ya mkoani?
Yaani kwenye mechi yoyote kuna matokeo matatu. Kuna kushinda, kushindwa na kusuluhu. Kwa maana hiyo tulikubali na tuliona wapi mapungufu yetu, wapi tunatakiwa tujipange. Kwa hiyo viongozi wameona wapi kwenye mapungufu wamerekebisha. Kikubwa tumekuja kuchukua pointi zetu 3
Kikubwa mmekuja kuchukua pointi 3.
tu, hatuna la ziada.
Wanasema mastreka wenu hawafungi magoli mengi.
Wanaosema sema amepewa midomo kwa ajili ya kusema, lakini sisi kama Yanga tunasema tumejiandaa vya kutosha, na leo Coastal Union atakufa mapema tu.
Wenzenu wanasema wanawapumulia nyuma yenu kisogoni. Muda wote wanachukua nafasi ya kwanza wenzenu.
Yaani sisi wenyewe tunapapasa tena bila nguo. Kama wanatupumulia kisogoni, sio tunapapasa bila nguo.
Nyinyi mnapapasa bila nguo. Wanasema wenyewe wanawapapasa bila nguo. Sasa odo yake Coast, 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 Coast. Wenye mji wao wanasema hivi, nyinyi mmevuka reli. Mtu yeyote akiingia Tanga kwa kuvuka reli hajawahi kutoka Mkwakwani. Na Tanga Yanga mmevuka reli. Hivyo mmeshaingia kwenye mambo yao ya Kiswahili.
Hayo maneno ya kwao nachokwambia lazima wafe. Kama tushawaua taifa goli 3, hapa tutapiga 2 tu kwa sababu ya kuwaonea huruma kwao. Tuache bila aibu. Hapa tunawaua hapa hapa kwao. 2.
Mnaulia kwao kabisa.
Kabisa, hata tuwabakisha hata chembe. Unaambiwa ukiweka mulika kizima unapapasa. Leo tunapapasa tena bila nguo zao tunavua.
Wanasema ikiwaka nini?
Ikiwaka mulika na kizima natakiwa kupapasa, tutapapasa wale mpaka watakaa chini.
Wanasema bwana, nje ya uwanja sasa kuna mtonyo umeshatoka kwa Coastal Union. Wadau wa Tanga wamechanga fedha ili Coast wafanye vizuri mchezo wa leo. Na nyinyi Yanga mmejipangaje?
Nasemaje? Sisi hatujipangi kwa sababu ya pesa, sisi tunajipanga kwa sababu ya matokeo, pointi 3 muhimu. Hao wametoa pesa zao, wamejipanga kwa ajili ya pesa, sisi tumejipanga kwa ajili ya kutafuta matokeo ya pointi 3. Kifupi, yani hao hangaike tu. Tunajua nini kinachofanyika, lakini ya kwao hayatuhusu. Tunachojua sisi ya kwetu tunakuja kuchukua pointi 3 muhimu basi.
Sasa maneno kama nyinyi mnataka mfungue shule, mmeanza kujenga hosteli, mmeanza kujenga vyumba vya kulalia wanafunzi na mnaelekea kutokuwa klabu ya mpira. Wenzenu wanatambia maneno kama Yanga taratibu wanaanza kudili na mambo mengine kabisa. Mnawaambia nini mashabiki wa Simba wanaosema hivyo kwamba nyinyi sasa mnataka mwanzishe shule, mnajenga hosteli, mnajenga vyumba, sio nini, haya sio timu ya mpira hiyo hivi na vile. Mnasemaje haya maneno ya mashabiki wa Simba?
Labda mimi niseme kitu kimoja. Tunachozungumzia hapa sisi tuzungumze mambo ya Yanga. Mambo ya Simba sisi hayatuhusu na wala hatuna habari naye.
Wacha we.
Manara aliyopata ajira kuongelea kwetu ili apate tonge, hiyo tunamwachia yeye. Sisi pointi 3 Yanga tumekuja kuchukua. Mambo ya upande wa pili hayatuhusu.
Wanasema wanawabeba kimataifa, wanashinda wao ili mwakani mwende timu 4 na nyinyi mwende.
Sawa, kimataifa tulianza sisi na sisi ndio wakubwa zao tuliotangulia. Na sisi tumeachia watoto wetu wa kimataifa nao wajulikane.
Kumbe wale ni watoto wenu wale.
Ni watoto wetu sisi.
Ndio maana nyinyi mna ubingwa mara nyingi eh.
Ndio maana yake.
Lakini wao wamechukua ubingwa mara tatu mfululizo sasa.
Hawachukua hata mara 10, lakini sisi tunachokwambia sisi tushachukua 60 mara 7 huko. Hao mara 3 sio mara 7. Tunachoambia yani watulie mwaka huu, watulie kama wako saluna na nyolewa.
Watulie kama wapo.
Wapo saluna na nyolewa, wasihangaike.
Usiniambie bwana. Eh bwana, huyu ni shabiki wa klabu ya Yanga, mwanamama machachari, madam mwanadamu, shebu damshi kuhusu Yanga yako.
Wewe pointi 3 Yanga, piga kelele.
Eh bwana anti, asante sana.
Asante, kazi njema.
Na natoka hapa na mia hapa. Mimi siachi kitu bwana we. Tumekutana huku tunakimbia Dar es Salaam. Sasa shangazi yake mna mechi saa 10 kamili, masaa machache, dakika chache kutoka sasa. Sogea huku tunasogeleana. Nasogea huku tunasogeleana. Tunasogea huku tunasogeleana. Jina lako nani anti yake?
Naitwa Zena Yanga
Kutoka wapi?
kutoka tawi la katikati ya jiji Ilala
Sasa huyu ndo anatoka katika jiji la Dar es, jiji la Ilala sasa. Nyinyi Watemeke mtatusamee kidogo.
au manispaa.
Tuna hao ni manispaa kimji kidogo tu.
Hawana tofauti na Singida.
Hawana tofauti na Singida.
Kasoro yao alizeti. Singida wana alizeti, wao hawana.
Hawana, ndo tofauti ndogo tu.
Basi.
Hebu tu wa kweli. Wenye mji wa Tanga wanasema mechi wameshaimaliza nje hii. Kwamba leo hii Yanga mtaishi maisha magumu katika uwanja huu. Kweli?
Si kweli.
Kwa nini sio kweli?
Ngoja nikwambie.
Niambie mama yake.
Yanga hii sio Yanga ile.
Yanga hii.
Wao wameshazoea uchawi. Sisi tuna sayansi bro.
Na sayansi bro, nakugotea.
Sisi hatuna uchawi. Alafu kumbuka Mungu si mjomba wa mtu. Mungu akusikilizi wewe kwa sababu unaloga. Na Mungu amfichi mnafiki. Dakika 90 maamuzi ya ukweli.
Dakika 90.
Maamuzi ya ukweli.
Sasa mbona kuna watu wanasema kama mechi zenu zinachezewa nje ya uwanja na watu wengine? Kuna watu wanacheza mechi zenu ili mpate matokeo mabaya. Na inaonekana kama kuna draw tatu zimetokea hapa katikati za kushangaza kidogo. Ni kweli kuna watu wanaingiza mkono mechi zenu?
Nikwambie kitu?
Niambie kitu.
Waingize mkono, wakimaliza wengine mkono bro.
Hii Yanga 100%
Haifungwi. Hii Yanga inafungwa na mahakama tu.
Na mahakama tu.
Bas. So wapumbavu pumbavu kama hawa watoto wadogo. Kwanza kwetu mtoto alalagi na hela.
Analala na nini mama?
Analala na mavi.
Mamangu anasema Costi peke yake haitaweza kuwafunga, unasema kama nyinyi mnafungwa na mahakama tu eh? Lakini watu wanazungumza pembeni pembeni kwamba Yanga ataweka historia hii, itakuwa ndo klabu ambayo haijafungwa mchezo hata mmoja, lakini haitakuwa bingwa.
Asante.
Ni kweli kwamba mnaweza msifungwe na msio bingwa? Kweli?
Mimi ninachokiamini na ninachokijua, Yanga bingwa mwaka huu.
Yanga?
Bingwa mwaka huu.
Yanga?
Bingwa mwaka huu.
Asante sana Odo.
Nyota njema inaonekana asubuhi. Zanzibar waliona kilichowakuta. FA wataona kitakachowakuta. Hapa pia wana tatu zetu.
Hapa pia. Bila shaka.
Tukitoka hapa tunarudi Dar, tunaenda kuwafunga madem zao. Tukitoka pale nitafute Arusha.
Nikutafute moshi.
Nina pointi 3 zangu.
Au sio?
Upo.
Nipo.
Nitafute kwa mimi Zena Yanga.
Nishakufahamu vizuri.
Yanga ndo maisha yangu.
Yanga ndo maisha.
Yanga ndo furaha yangu.
Yanga ndo furaha.
Haina furaha nyingine zaidi ya Yanga. Hii ngoma unayoiona hapa. Wamelitaka limekuja ili hapa ili. Njoo alione. Ndio leo.